Wewe safari yako ya utumishi wa muziki ilianzia wapi na unafikiri ni kitu gani ambacho kimekufanya uweze kufika hapo ulipo leo?
Cha kwanza nipende sana kuwashukuru wazazi wangu mimi. Wazazi wangu wamejitahidi sana kwanza kuniwekea msingi mzuri. Reality, yani kitu cha kweli. Mzazi unaweza ukapuuza, sawa? Na usichukue muda wako, usichukue gharama zako za kuangalia mtoto wako. Alafu ukasababisha akapata mkwamo hapo baadaye. Lakini ule mkwamo anaopata kwa sababu ni yeye amezaliwa ndio, lakini pengine mzazi unaweza kuwa umesababisha kwa eneo kubwa. Mimi niwashukuru sana wazazi wangu kwa namna zote ambazo wao wamepambana.
Ndio.
Sisi kwenye familia yetu wazazi wangu walipambana sana, kwa sababu tunashukuru Mungu kwamba mimi katika familia hakuna mtu ambaye ameingia kwenye vitu ambavyo havieleweki yani. Kwa mfano mtu ambaye anafanya vitu vya ajabu ajabu, yani jamii yenyewe inashangaa.
Ambavyo jamii yenyewe itashangaa, wazazi wenyewe wanashangaa.
Unajua kuna mtu yani kuna mtu anazaliwa mahali anamkuta baba au mama, yani asomeki yani, unaona. Kwa hiyo naye anafollow, anafuata
Umetumia lugha rafiki ya vijana, hasomeki, haeleweki.
asomeki, asomeki yani, baba mama asomeki, lakini yani ndio hivyo yani. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu hilo, kwa sababu tulikuwa tutaka kutoka anaturudisha na nini. Kwa hiyo tumelelewa kwenye njia ambayo imesababisha tuwe hivi leo. Hata mimi kuna wakati natembelea ile neema, natembelea njia ambayo wazazi walipita.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Waliacha heshima wao binafsi, zile heshima ambayo walitengeneza, na ile heshima inatupitisha sisi pia. Lakini walijitahidi sana kutuweka katika njia.